Miguna linaonekana kupata jawabu hatimaye baada ya serikali kusema kuwa wakili huyo ana uhuru wa kupatiwa vyeti vya kuingia nchini ikiwa atatuma ombi rasmi kupitia ubalozi wa Kenya nchini Canada. Hata hivyo, Miguna amesema hiyo ni njama ya kuua maazimio yake ya kisiasa, kwani iwapo atakuwa kwa kujisajili huenda atazuiliwa kugombea nyadhifa za kisiasa. Tupate taarifa hiyo.
Kupitia mtandao wake wa Facebook hapo jana, Miguna amesema licha ya mahakama kuamrisha kuwa apewe stakabadhi zake za kurejea nchini katika muda wa siku 3, bado hajapokea stakabadhi hizo kutoka kwa ubalozi wa Kenya nchini Canada. Miguna amezilaumu baadhi ya nyumba za habari nchini kwa kuripoti kuwa amri ya kumkubalia wakili huyo kurudi nyumbani haijamrithisha, akisema hajaona amri yoyote mpaka sasa. Na mwaka 2018 baada ya yeye kuhusika na vuguvugu la National Resistance Movement NRM na kumwapisha kinara wa ODM Raila Odinga baada ya uchaguzi mkuu wa 2017. Hata hivyo, amri hiyo ilipotolewa kwa mara ya kwanza, Miguna alitoa taarifa nyingine akiashiria kupendezwa na amri hiyo, lakini akaapa kwamba hangewasilisha ombi la uraia wa Kenya upya iwapo hilo ndilo litakuwa sharti la yeye kurejea hapa Kenya. Miguna ambaye pia ni raia wa nchi ya Canada amesema hakupoteza wala kuasi uraia wake hapa nchini. Kwa hivyo serikali ya Rais Kenyatta kumtaka aombe uraia huo upya ni njia ya kumlaghai. Zaidi ameilaumu serikali kwa kutofuatilia amri ya awali iliyotolewa na Jaji Hedwig Ong'udi ya kumtaka akubaliwe kurejea nchini. Mwezi jana mahakama iliamrisha Miguna akubaliwe kurudi nchini na rais wa chama cha mawakili Nelson Havi akanda.